Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Man takallama sami'a nutqa, wa man sakata alima sirra, wa man 'asha fa alayhi rizquhu, wa man mata fa ilayhi munqalabuhu la tudrikuhu al-absaru wa huwa yudriku al-absara wa huwa al-latiful khabir. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah القائل: يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. قال السيوطي: إن تنصروا الله بنصركم رسوله محمدا صلى الله عليه وسلم على أعدائه ينصركم أي الله ويثبت أقدامكم أمام أعدائكم وإن كثر عددهم. صلوا على رسول الله. Baada ya kumshukuru Allah na kuzitaka rehma na amani zimfikie nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nikishukuru viongozi, mashehe na wazee wetu wako msikitini na mashujaa wengine ambao walipendelea kutufuata katika muhadhara mchana wa leo. Tukianzia katika kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitueleza, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wenye kuamini, in tansurullaha yansurukum, ikiwa mtakuwa tayari kumnusuru Mwenyezi Mungu msiwe na shaka na yeye Allah atakunusuruni. Hakika Imamu Suyuti akizungumza aya hii na kuifasiri na kuisahihisha na kuifasiri aya hii ya kwamba in tansurullaha ay binasrikum rasulahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallama ala a'daihi yansurukum ay Allah. Mkimnusuru Mwenyezi Mungu, mkimnusuru Mwenyezi Mungu, mradi hapo ni kumnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa kweli mtamnusuru Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yansurukum ay Allah, na Mwenyezi Mungu atakuwa tayari kukunusuruni na nyinyi. Wayuthabbitu aqdamakum amama a'daikum walau kathura adaduhum, na Mwenyezi Mungu atakuthibitisheni ijapokuwa mbele ya maadui wenu, japo wawe kikosi kikubwa, madamu nyinyi mko na nia safi ya kumnusuru nabii, msiwe na wasiwasi, mtapata ushindi wa Mwenyezi Mungu.
Takbir!
Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Rasulullah huwa alhabibu alladhi turja shafa'atuhu likulli hawli min alahwali muqtahimi. Rasulullah faqa an-nabiyina fi khalqi wa fi khuluqi wa lam yudanuhu fi ilmi wala karami. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam falmustamsikuna bihi mustamsikuna bihabli ghairi munfasimi. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam waman takun birasulillahi nusratuhu wa in talqahu al-usudu fi ajamiha tajmi. Huyu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye Mwenyezi Mungu kamtuma kwetu awe ni rehma. Mama Aisha radhiyallahu anha akimsifia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akimsifia kwamba wa ajmalu minka wa ahsanu minka lam tara qattu aini wa akmalu minka lam talid nisaa khuliqta mubarra'a min kulli aibi kaannaka qad khuliqta kama tashau.
Nur Muhammad.
Sallu ala rasulillah. Huyu ni Mama Aisha binti Abi Bakr Siddiq radhiyallahu anhu akimsifu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba hakuna mzuri yoyote ambaye macho yangu yamekwisha kumuona zaidi yako Mtume Muhammad. Mama Aisha ndiye akimsifia Nabii, wala hakuna mkamilifu yoyote kazaliwa na wanawake mfano wako wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Umeumbwa wewe, khuliqta mubarraa min kulli aibi, umeumbwa wewe mtume mwenye kuepukana kwa kila jambo la aibu, kila la aibu unaepukana nalo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaannaka qad khuliqta kama tashau, kana kwamba wewe umeumbwa kama unavyotaka, si kama vile yule aliyekuumba anataka, la, kama unavyotaka. Baki wewe ndio unamweleza niumbe kadha kadha, unitengeneze kadha wa kadha, de kaannaka qad khuliqta kama tashau. Allahumma salli ala. Na ndio maana Hassan Thabit akimsifia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akimsifia kwamba lamma nadhartu ila anwarihi wada'tu yadi wada'tu kafi ala aini khawfan min dhihabi basari. Pindi nilikuwa nikimtizama Nabii Muhammad katika nuru zake, nikaweka mikono yangu mimi Hassan katika macho yangu, kuogopa kuzidi sana kumtizama tizama mtume, macho yangu isipatwe na madhara, kwa ajili ya uzuri anang'aa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira akamsifia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba ma raaitu shay'an ahsan min wajhi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kaanna shamsa wal qamara tajri ala jabahatihi. Abu Huraira akimsifia kwamba mimi sijapata kuona uzuri mtu aliyekuwa mzuri kama Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kufikiria kwamba mwezi unapita baina ya bapa lake la uso Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tizama Uwais al-Qarni, mtu wa Yaman, akimsifia Nabii ya kwamba ma raa ashabu nabii minan nabii illa dhillahu, maswahaba wote wa mtume hawakumuona mtume isipokuwa waliona uvuli wa mtume. Allahumma. Maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Uwais ndiye anamtabiri nabii ya kwamba maraa ashabu nabii minan nabii illa dhillahu, maswahaba wa mtume hawakumuona mtume ila waliona uvuli wa mtume. Ama mtume mwenyewe hakika yake hakuna sahaba moja ambaye alimfahamu mtume hakika yake. Akaulizwa, wala Ibnu Abi Quhafa, hizi una habari unatueleza ya kwamba masahaba hawakumuona mtume kihakika. Ebu japokuwa Abu Bakar Siddiq thania ithnaini idh huma fil ghar, na yeye hakumuona, akasema wala Ibnu Abi Quhafa, japokuwa Abu Bakari Siddiqi radhiyallahu anhu hakumuona mtume kwa hakika yake.
Rasuli Muhammad.
Nabii mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam anathibitisha haya nabii katika kitabu Hujjatullah ala alalamin, akithibitisha ya kwamba ya Ababakar walladhi nafsu Muhammad biyadi ma ya'rifni haqiqatu ghayru rabbi, na hapa yule ambaye mwenye kuwa na roho yangu katika mkono wangu hakuna mwenye kunijua hakika yangu mimi isipokuwa Mungu wangu aliyeniumba ndiye ananijua hakika yangu. Anamweleza Abubakar ya kwamba hakuna yoyote mwenye kunifahamu hakika yangu mimi isipokuwa yule ambaye aliniumba, naye ndiye Allah. Allah peke yake ndiye ananifahamu hakika yangu mimi mtume. Hii inamaanisha nini? Sallu ala rasulillah. Huyu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye tunamuomba Mwenyezi Mungu aziteremshe rehma na amani kwa huyu kipenzi wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'd, aya ambayo tutahusika nayo kuipapasa, aya ya kwanza ikitueleza kwamba wa anzala Allahu alaika alkitaba walhikmata wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alaika adhima. Hii aya moja tu ndo tutaipapasa, japo itatupa mada mashariki magharibi, lakini ni tutarejelea msingi wa mada na aya hii moja tu, tukibahatika kuimaliza, na kama tukibahatika tutaendelea nayo baadaye. Wa anzala Allahu alaika alkitaba walhikmata wa allamaka Ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Shuf ya ikhwata al-iman, Allahu azza wa jalla lamma dhakara Daud alayhi salam qala walaqad atayna Dauda minna fadla والفضل إما يكون صغير أو كبير، ولم يبين الله عز وجل أنه أعطى داود فضلا كبيرا أو صغيرا، ولكن الله لما أتى بوصف الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم قال له وكان فضل الله عليك عظيما. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomtaja Daudi akamweleza Daudi, fadhila zangu nimempa fadhila, nimempa fadhila, lakini hakutueleza fadhila gani alimpa Daudi, ni kubwa au ni ndogo, hakutueleza kwa aya hii, hakutueleza. Lakini Mwenyezi Mungu alipomkusudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamhakikishia ukubwa wa fadhila, wa kana fadlullahi alaika adhima, fadhila za Allah ambazo kakupa wewe Muhammad ni kubwa sana.
Nuru Muhammad.
Allahumma. Hebu ikiwa Mwenyezi Mungu kasifia fadhila ni kubwa, Allah, hebu mimi na wewe tutaisifia vipi? Walamma ata biwasfi ummati Muhammad qala lahu bashir almu'minin ya Muhammad bi anna lahum min Allahi fadlan kabira. Alipotaja umma huu akahusika kumweleza kwamba uwabashirie wenye kuamini wana fadhila kubwa, uwabashirie ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Narudi katika mada. Aya ikitueleza kwamba wa anzala Allahu alaika alkitaba. Kitab ni Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akihakikisha ya kwamba amemteremshia Nabii Muhammad sallam kitabu. Kitabu hapo ni Qur'ani. Kitabu hapo ni Qur'ani. Qur'ani ambayo hamna shaka, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Hamna shaka. Wewe ukiwa na shaka japo herufi moja, wewe si Muislamu. Ukiwa na shaka, Allah anasema la raiba fi. Wewe ukiwa na shaka, elewa wewe si Muislamu. Na ndio matatizo inaanzia hapa kwa aya hii. Watu, baadhi ya watu wenye kujinasibisha na Uislamu wanashaka na Qur'an. Allahumma. Baadhi ya Waislamu wanashaka na Qur'an. Vipi shaka yao? Wanasema Qur'ani tunayo wasiwasi, aya nyingi katika Qur'ani imeondolewa. Vipi imeondolewa? Aya nyingi yenye kumzungumza Ali bin Abi Talib haipo katika Qur'an, yenye kuzungumza unabii wa Ali bin Abi Talib au khalifa wa Ali bin Abi Talib imeondolewa katika Qur'an. Tuna wasiwasi na Qur'an. Mwenyezi Mungu akituhakikishia dhalika alkitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin, hamna shaka ndani ya Qur'an. Wao wana shaka ya kwamba aya nyingine imeondolewa. Allah akituhakikishia kwamba inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, mimi ndiye nimeteremsha Qur'ani na nitahifadhi Qur'ani mpaka kuja kwa kiyama. Wao wanasema Qur'ani imebadilishwa. Allah akitueleza kwamba watammat kalimatu rabbika sidqan wa adla la mubaddila likalimati, haitabadilishwa, ni kamilifu. Wao wanasema inabadilishwa. Hebu wao ni wa kweli au Mwenyezi Mungu ndiye mkweli? Tayari wana aya nyingine, huyu Jibrilu kafanyiza khiana. Vipi khiana Jibrilu? Jibrilu badala kumwendea Ali, lakini amemwendea Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii maneno kuitamka ni ukafiri, ambapo Nabii Muhammad hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitueleza kwamba dhi quwwatin inda dhil arshi makin mutwa'i thamma amin. Jibrilu Mwenyezi Mungu amehakikisha ni mwaminifu, wao wanasema amefanyiza khiana.
Allah amesema ni mwaminifu, wao waseme amefanyiza khiana, kwa sababu aya nyingi hazipo ndani ya Qur'an ambazo yani Jibril kafanyiza khiana, badala ya kumjia Ali kamjia Nabii Muhammad sallam. Na huyu Jibril Qur'an inamuitakidi ya kwamba ni mwaminifu. Hebu wao ni wa kweli au mkweli Mwenyezi Mungu? Tizama leo wanafarikisha umma kwa sababu ya kuwatenganisha kwa mambo kama hii, kuwalani maswahaba wa Nabii Muhammad sallam. Na hali ni kosa kuwalani maswahaba wa Nabii, wao wenyewe walikuwa ni kitu kimoja, na Nabii akizungumza katika hadithi sahihi, tizama katika kitabu Hujjatullah ala alalamin, akizungumza Nabii alayhi salatu wasalam ya kwamba ana madinatul ilm wa Abu Bakar asasuha wa Umar hitanuha wa Uthman saqafuha wa Ali babuha la taqulu fi Abi Bakari wa Umara wa Uthmana wa Ali illa khaira.
Allah.
Ndio mnasaba wa hadithi tunavyoipokea sisi, tunavyoipokea ndiye mnasaba huu. Ana madinatul ilm wa Abu Bakar asasuha wa Umar hitanuha wa Uthman saqafuha wa Ali babuha la taqulu fi Abi Bakari wa Umara wa Uthmana wa Ali illa khaira. Sallu ala rasulillah. Tizama kiasi, tizama kiasi Mwenyezi Mungu, yani nabii akizungumza katika habari hizi, uzito wa habari hizi, ya kwamba yeye nabii ndiye nyumba ya ilmu, Abubakari ndiye misingi ya ilmu, Umar ndiye kuta za ilmu, kuta ya ilmu, Uthmana ndio sakafu ya ilmu, ya nyumba hiyo ya ilmu, na Ali ndiye mlango wa hiyo nyumba ya ilmu. Kwa hivi nabii akiyatahadharisha, msiseme kwa Abubakar na Umar na Uthman na Ali, isipokuwa mseme yaliyo kheri, kwa sababu wote ni maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah, sallu ala rasulillah. Sasa unakuta hii ndo hadithi kiasi sisi tunavyoielewa, na ndo urefu wa hadithi. Hapana kukatakata hadithi, la, tuisome urefu wake kwa kutaka itusaidie. Na huyu huyu Umar, mathala Umar bin Khattab alioa binti ya Ali bin Abi Talib. Umar bin al-Khattab alioa kwa Ali bin Abi Talib, na leo analaaniwa Umar bin Khattab kutokufahamu ya kwamba ameoa nyumbani kwa Ali bin Abi Talib na amemuoa mjukuu wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tizama katika kitabu Jamiu Karamati Auliya Illah, utizame habari kama hizi. Sasa anaendelea katika mada ikitueleza kwamba wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikma. Kitabu hapo ni Qur'an, hikma ni hadithi ambazo anazungumza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zile hadithi anazungumza Nabii pia ni wahai kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ni wahai. Ukizarau hadithi, elewa kwamba wewe bado Uislamu wako una wasiwasi. Na tayari kuna makundi mengineyo hapa hapa Afrika wanadai ya kwamba sisi tunatosheka kufata tu aya za Qur'an, hatuna haja ya hadithi ya Mtume. Hapa hapa Afrika hatuna haja ya hadithi, sisi tutafata tu aya za Qur'an. Na wewe ukisha kukataa hadithi ambayo nabii kazungumza, umekwisha kumkataa na kumkanusha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kama wewe umemkanusha nabii, wewe nafasi yani sehemu yako ni wapi utakaa? Ni katika moto wa Jahannam. Kwa sababu huyu nabii ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha, hazungumze kwa tamaa yake nabii, bali ni habari anapokea kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii pia ni tahadharisho kwa wale ambao wenye kukataa hadithi ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya inaendelea inatueleza kwamba wa'allamaka ma lam takun ta'lam. Huyu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefunzwa yale ambayo alikuwa hayajue. Sisi tunaamini japo ghaibu nabii anafahamu. Imani yetu tunaamini ghaibu, siri, nabii anazifahamu, na kufahamu kwake ni kufahamishwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alipanda juu ya kilima cha Uhudi, faraja fabihi aljabal, kilima kikatikisika.
Nabii akakieleza, uthbutu ya Uhud fa inna alayka nabiyyu wa siddiq wa shahidan. Kilima tulia, mwenye kuwa juu yako ni nabii na sidiq, na kuna mashahidi wawili watauawa. Umar bin Khattab akamuuliza, ya Rasulullah, nabii tunakufahamu ni wewe, Sidiq ni huyu Abubakar yuko hapa, unasema kuna mashahidi wawili watauawa, yamaanisha ni mimi Umar na Uthman bin Affan? Asema naam, nyinyi wawili ni mashahidi, mtauawa. Alizungumza hizi habari kabla hazijatokea. Kifo cha Umar kilikuwa, aliuawa msikitini kwa kusalisha alfajiri.
Swaleni Mtume.
Uthman bin Affan naye akauawa. Yamaanisha nabii alizungumza, lakini tukisaidia baadhi ya watu kuelewa aya ambayo yenye kuzungumza kwamba walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khair. Hapa fa inna al-manfiya hahuna ilmuhu bighairi wasita, wa amma biwasitati min Allah famumkin, lianna Allah ta'ala qala alimul ghaib fala yudhhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasul.
Nur Muhammad.
Allahumma salli.
Nur Muhammad.
Allahumma salli. Allah akitueleza kwamba lao ningelikuwa najua khairi ningejikithirishia, ningelikuwa najua ghaibu ningejikithirishia khairi. Nabii ndio amezungumza, yamaanisha yeye anakataa hawezi kujua ghaibu bila msaada wa Mwenyezi Mungu, lakini kwa msaada wa Mwenyezi Mungu atafahamu khairi na atajulishwa na Mwenyezi Mungu. Na ndio maana aya nyingine ikitueleza kwamba mjuzi wa siri ni yeye peke yake. Allah hakudhihirisha siri hiyo kwa yoyote ila istithna, isipokuwa kwa wale ambao amewaridhia miongoni mwa mtume wake Muhammad, alidhihirishiwa siri na Mwenyezi Mungu. Yamaanisha alifahamu siri Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kufahamu kwake siri ni kufahamishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana huyu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwazungumza watu akawaeleza kwamba inna Allaha qad rafa'a liya dunya anzuru ilaiha wa ila ma yakunu fiha hatta qiyami saa kama anzuru ila kafi hadhihi. Mwenyezi Mungu ameniinulia mimi mtume dunia yote nzima, nikawa naitizama dunia kama ninavyotizama katika kitanga changu kwa mkono, natizama dunia yote nzima na habari zote zitakuja katika dunia mpaka kuja kwa kiyama. Nimeiona mimi kabla sijaondoshwa katika dunia. Allahumma. Akasema Nabii alayhi salatu wasalam, ulimtu man yu'minu bi wa man yakfuru bi, nimefahamishwa viumbe ambao wataniamini mimi na ambao watanikufuru mimi, nimewafahamu kabla sijaondoka katika dunia. Fabalagha dhalika almunafiqun, wanafiq, habari hizi zikawafikia wanafiq, wakasema Muhammadun yazamu annahu ya'lamu man yu'minu bihi wa man yakfuru bihi wa nahnu ma'ahu wa ma ya'rifuna. Muhammad anadai ya kwamba anafahamu viumbe watakaye kuja, watakaye muamini na watakaye mkufuru ambao bado hawajazaliwa. Anasema wale wote anawafahamu. Mbona sisi wanafiki tuko naye pamoja na tunaingia naye msikitini, mbona hatufahamu ya kwamba sisi ni wanafiki? Mbona hatufahamu ya kwamba sisi ni wanafiki na tunakaa pamoja naye na tunaingia msikitini pamoja naye? Habari hizi zikamfikia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zilipomfikia saada almimbara, Nabii akapanda juu ya mimbar akasema, ma balu aqwamu ta'anu fi ilmi fa wallah la tasaluni an shay'in fima bainakum wa qiyami saa illa akhbartukum al'an. Nabii akapanda juu ya mimbar akasema, vipi watu wanaanza kunidharau mimi kwa elimu yangu au kwa ujuzi wangu? Na kufahamisheni mimi nabii niko hapa juu ya mimbar, sitatoka leo hapa juu ya mimbar. Ulizeni, kila mtu katika nyinyi aulize tatizo lake la nyakati ya sasa hadi kusimama kwa kiyama, mimi nabii takufahamisheni.
Yuko juu ya mimbari Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akakariri jambo hilo, ulizeni mnalolitaka, niko tayari nikufahamisheni. Faqama rajulu kana yud'a bighairi abihi, akasimama mtu mmoja ambaye alikuwa akiitwa jina ambalo si la baba yake. Wanamfahamu baba yake ni fulani, na kumbe yule sio baba yake. Akasimama akamuuliza, ya Rasulullah, man abi, ewe mtume wa Allah, baba yangu mimi ni nani? Watu wanajaa tele msikitini. Akamweleza, anta Abdillahi bin Hudhafa, wewe ni Abdillah, baba yako wewe ni Hudhafa. Asema hapana mtume, Hudhafa siye baba yangu, yani baba yangu siye Hudhafa, fulani ndiye baba yangu. Nabii akamweleza, wewe ukinikubali mimi mtume, usiponikubali mimi mtume, lakini nakuhakikishia baba yako wewe ni Hudhafa. Allahumma salli. Jamaa yule akatoka msikitini akenda haraka nyumbani, akamkuta mama yake, akamweleza, mama, haraka unieleze masala haya. Huyu Muhammad hajasema uongo siku hata moja, hata siku moja hajasema uongo, angali mtoto mdogo hajasema uongo. Leo mbele ya watu ananitaja mimi baba yangu ni Hudhafa, na watu wote na mimi nafahamu baba yangu si Hudhafa, bali fulani ndiye baba yangu. Masala haya usiponieleza baba yangu mama yangu nitakuchinja. Mama akamweleza, kweli kwa hakika baba yako wewe ni Hudhafa. Allahumma salli. Kwa nini ulifanyiza yale mama? Asa unaelewa, yule ambaye nimempa kizazi hiki ni ambaye alikuwa akinisaidia na kunipa pesa, ndio nimeona alikuwa ananihudumia, afadhali nimpe kizazi cha watoto. Lakini asili yako wewe mama, baba yako wewe ni Hudhafa, yule ambaye alikutaja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi ni ghaib. Mwingine akasimama, ya Rasulullah, manabi, baba yangu mimi ni nani? Nabii akamweleza, anta Salim Maula Shaiba, wewe Salim Maula Shaiba ndio baba yako wewe. Hapana, huyo sio baba yangu. Akamweleza, wewe ukinikubali usiponikubali, elewa hakika ndio hiyo. Yule naye akatoka akaenda nyumbani, mama, haraka unieleze, Muhammad haseme uongo, ananieleza kwamba mimi baba yangu mimi ni Salim Maula Shaiba, haraka nieleze. Lakini yeye akamweleza, kweli kwa hakika yule ambaye Muhammad kazungumza ni baba yako wewe. Kwa nini umefanyiza yale? Ya kwamba nimefanyiza yale yule Salim Maula Shaiba ambaye hakuwa akinisaidia sana, hakuwa ananisaidia, bali yule nimempa kizazi ndiye ambaye alikuwa ananisaidia. Sallu ala rasulillah. Tekeleza, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahadharuhu, jitahadharini na masala haya, kwa wake zenu ni maadui, jitahadharini. Nabii akizungumza kwamba ayuma imraatu adkhalat ala qaumin man laysa minhum faharamu alaiha aljanna, mwanamke yoyote anachukua kizazi anakiingiza, anaingiza watoto kuna sababu nyingine, na ye mwenyewe anaelewa hii nasabu si ya hawa, lakini anawaingiza kwa sababu wale ndio wanamsaidia au ni nasabu kubwa, aelewe yule mwanamke ni haramu kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Wa ayyuma rajul jahada waladahu wa huwa yanzuru ilayhi, na mtu yoyote mwanamume ambaye mtoto wake anamtizama yeye, anakaa anamweleza huyu mtoto si mtoto wangu, kwanza rangi hanifanani, huyu mtoto si mtoto wangu, hata vidole havinifanani, huyu mtoto hanifanani, hata pua hainifanani, si mtoto wangu. Wewe na Mwenyezi Mungu anaelewa ni mtoto wako, na wewe unakataa si mtoto wako. Ihtaja fadhahahu Allahu ta'ala ala ruusi alawwalina wal akhirin, yule ajiandalie kwamba Mwenyezi Mungu atamfedhehesha siku Allah atakusanya wa mwanzo na wa mwisho, na yeye atafedheheshwa siku hiyo. Tunarudi katika mada. Yule jamaa mwingine akasimama, ya Rasulullah, ila aina, mimi nitakwenda wapi siku ya Kiyama? Nabii akamweleza, wewe ukitaka usipotaka, ila nari jahannama yaum alqiyama, moto wa jahannama ndio utaingizwa siku ya Kiyama. Umar bin Khattab akasimama, anaanza kulia, anamwambia ya Rasulullah, anamweleza ya Rasulullah, radina billahi rabba wa bil islam dina wa bilquran imama wa bika nabiyya ufu anna ya Rasulallah afa Allahu anka ya Rasulallah. Ewe mtume utusamee, tumekuridhia wewe ni mtume wetu, tunaridhia Qur'an ndio kiongozi, tunatumia wewe ni imamu, wewe ndio imamu wetu, nabii wetu. Sasa tunakueleza tunakuridhia ewe nabii, usituchukue kwa yale mabaya ambayo umesikia wanafiki wakikusema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaogopa usije ukazungumza kalima ambayo itatuvua Uislamu wetu sisi wengine. Utusamee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Nabii Muhammad.
Allahumma salli. Papo kwa hapo nabii akapoa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yamaanisha hizi ni ghaibu. Ndio mahala tunarudi katika ilmu ambayo alipewa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah akimweleza kwamba wa anzalallahu alaika likitaba wal hikmata wa allamaka ma lam takun ta'lam. Wewe nabii, Mwenyezi Mungu amekufunza yale ambayo ulikuwa huyafahamu. Wa kana fadlullahi alaika adhima, fadhila za Allah ambazo kakupa wewe nabii ni kubwa sana, ambazo hazina mfano wake, hazina mfano wake. Fadhila. Sallu ala rasulillah. Tizama Uqba, huyu Uqba bin Abi Mu'ayth kana sidika li Ubay bin Khalaf. Uqba alikuwa rafiki wa Ubaya mtoto wa Khalaf. Uqba jaa min safarihi, alikuja kutokea kwenye safari. Alipokuja kutokea kwenye safari, sana taama, akafanyiza chakula. Alipofanyiza chakula, wadaa nas min ashrafi Quraish, akaita watu watukufu, watu wa Maka Makureishi, akawaita ili waje wale chakula. Miongoni mwao alikuwepo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walipoingia nyumbani na chakula kimeletwa, Nabii akamweleza, lastu biakil taamaka hatta tashhadu anni rasulullah, mimi mtume sitakula chakula chako mpaka unikubali ya kwamba mimi ni mtume wa Allah. Wewe ni kafiri, sitakula chakula chako mpaka unikubali ya kwamba mimi ni mtume wa Allah, ndipo nitakula chakula chako. Uqba akasimama akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka ya Muhammad rasulullah. Uqba akakubali Mwenyezi Mungu mmoja. Alipomkubali Mwenyezi Mungu mmoja, ikabidi nabii ale chakula na akamkubali ya kwamba Nabii Muhammad ni mtume wa Allah. Nabii akala chakula kwa sababu huyu tayari ni Muislamu. Baada ya kula chakula, watu insarafa nasu, watu wakaondoka, wakatawanyika kule, watu wanatawanyika. Habari zikamfikia Ubaya mtoto wa Khalaf. Huyu Ubaya naye ni katika watu wazito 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 wa Maka. Ikamfikia habari ya kwamba rafiki yako Uqba tayari ameingia katika dini ya Muhammad. Yeye Ubaya bin Khalaf akakutana na Uqba, akamweleza kwamba sabauta, wewe umeingia katika dini ya Muhammad, umeacha dini yetu sisi ya kuabudu miungu 360 kwa kumfata Muhammad na Mungu wake moja. Akasema ma sabautu walakin dakhala baiti rajul sharif wa aba an yakula ta'ama illa an ashhada lahu fashahidtu lahu wa hadhihi shahada laysa fi qalbi. Aliingia Mtume Muhammad nyumbani na watu wengine watukufu, akakataa hata kula chakula changu ila nimkubali ya kwamba yeye ni mtume. Ndiye nikakubali, nikatoa shahada. Ile shahada haipo rohoni, bali ni kwenye midomo, hapa ndio ipo. Ama ndani ya roho yangu shahada haipo. Ubaya akamweleza yule rafiki yake Uqba, waji min wajika haram hatta tabazuka ala waji Muhammadin, mimi na wewe urafiki umekwisha, undugu umekwisha, usahibu umekwisha. Mimi na wewe uso wako na uso wangu kukaa pamoja haiwezekani tena, isipokuwa nipate taarifa ya kwamba ulichukua makozi yako ya kooni ukayatupa katika uso wa Muhammad. Hapo ndipo tarudisha urafiki wa mimi na wewe, hapo ndipo uhusiano wa mimi na wewe utarejeshwa. Uqba akamweleza kwamba la kadhalika, Ay la afalanna dhalik, lile jambo talifanyiza. Kumtemea tu kwenye mate tu makohozi kwa kutaka nirejeshe uhusiano mimi na wewe, ili ni jambo dogo sana. Kesho hii nitafanyiza jambo kama hili. Unajua wazee wangu, watu walikuwa bado kumfahamu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanamchukua kikawaida ya kwamba Muhammad ni Muhammad, hawaelewi ya kwamba ni Muhammad Rasulullah. Na ikiwa ni Rasulullah, kad qala Allahu ta'ala la ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Isma za nabii sije hazitokee katika madola makubwa ambao watu leo wanaogopa. La, isma za nabii zinatoka kwa rafi samawati bila amad. Inna Allaha yudafiu anil ladhina amanu wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Isma za nabii zinatoka kwa Allah. Lakini Ukba alikuwa bado kumfahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye alfajiri akawa Ukba alikataa kufanyiza mswaki. Akifanyiza mswaki ataregeza regeza haya makohozi, afadhali asifanyize mswaki, akae vivyo hivyo makohozi yao yenye kunata kabisa kama tofali, ili alitupe mara moja katika uso wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Nabii Muhammad.
Wakakutana mchana. Walipokutana mchana, Ukba akatoa makohozi yake akayaandaa ili kumtupa kwenye uso wa Nabii Muhammad. Alipomkurubia Mtume, bazaka, akatupa yale makohozi. Yalipotoka makohozi, yanakwenda makohozi, yanafika njiani, raja ilaihi kashihabi minan nari. Makohozi yanatoka, yanafika njiani, yanarejea. Makohozi yatoke kwako yarejee njiani, na kurejea njiani yanaelekea wapi? Yanakuja kwako mwenyewe, yanakuja kumuunguza katika uso wake, kufikiri ni moto ambao anatupiwa katika uso wake.
Sallu ala nabii.
Akaunguzwa Ukba kwenye uso wake kwa ajili ya kufanyiza masahara, atupe makozi yake machafu kwenye uso wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uso wa Mtume alayhi salatu wasalam. Allah akawatueleza ya kwamba wa yawma ya'uddu dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulana khalila laqad adallani 'ani dhikri ba'da idh ja'ani wa kana shaytanu linsana khazula. Siku ipo yule dhalim Ukba atajiuma kwenye vidole vyake, siku yake ipo, atajiuma. Na wale wenye kumfuata Ukba wote kutokumfahamu nabii watajiuma kwenye vidole vyao. Siku ipo, siku yao ipo, watalia na kupiga kelele, leti wangelimfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kulia kwao na kujuta kwao siku hiyo ya Kiyama hakutawafalia chochote. Sallu ala rasulillah. Ni huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye Qur'ani ikitueleza kwamba wama kana lakum an tu'dhu rasulallah wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abadan inna dhalika kana inda Allahi azima.
Nur Muhammad.
Allahumma salli. Tizama aya hii inatueleza haiwe kwenu nyinyi Waislamu kumuudhi Mtume. Qur'an, Mwenyezi Mungu anakataa Waislamu wasimuudhi Mtume. Msimuudhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala antankihu azwajahu, wala haiwe kwenu Waislamu kuoa mke wa Mtume. Ni mke wa nani leo? Japo kwa wewe utahusia ya kwamba mimi nataka kufa, kwa hivyo mke wangu asiolewe. Wewe andika karatasi unavyotaka, upeleke kwa kadhi, peleka kwa jaji mahakamani, wahukumu kabisa kwa mke wako asiolewe. Elewa, ukifa, ukitaka usipotaka, ataolewa. Lakini hawa wake wa nabii Mwenyezi Mungu anakataa ya kwamba wama kana lakum an tudhu rasulallah wala an tankihu azwajahu min ba'di abadan.
Tizama, Mwenyezi Mungu anasema abadan, abadan, hauna taakid. Mwenyezi Mungu afanya taakid fi almustaqbal, nafya wa ithbata. Allah ana abadan, kwa hali yoyote na kwa taimu yoyote ambayo itakaye kuja, hamruhusiwe baada ya aya hii kuoa mke wa Mtume Muhammad. Allah anasema inna dhalika kana inda Allahi adhima, jambo hilo la kumuudhi mtume au la kuoa mke wa mtume, kana inda Allahi adhima, ni jambo kubwa, wala sio jambo dogo. Watu watafikiri ni jambo dogo, si jambo dogo, ni jambo kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii inamaanisha ni daraja ambayo kapewa nabii na Allah kwa ajili ya kumuudhi mtume. Allah akaendelea akatueleza kwamba innal ladhina yu'dhuna Allaha wa rasulahu la'anahumullahu fi dunya wal akhirah wa a'adda lahum adhaban alima, wale ambao wenye kumuudhi Allah na mtume wake, waelewe Mwenyezi Mungu anawaandalia adhabu itawafedhehesha duniani na akhera. Duniani na akhera watapewa adhabu kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kumuudhi mtume. Mwenyezi Mungu ndio ana, hapa sio aya, sio hadithi, hapa ni Qur'ani. Mwenyezi Mungu ndio anakataa mtu asimuudhi mtume, na mwenye kumuudhi mtume ana laana za Mwenyezi Mungu duniani na akhera. Ikiwa kama aya hii inatueleza kumuudhi tu mtume, mwanadamu atalaaniwa japo atasali atafunga, kwa kumuudhi mtume atalaaniwa duniani na akhera. Itakuwaje watu kumdharau Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Itakuwaje? Lile la kumdharau mtume ndio linakuwa kubwa zaidi kuliko na hata kumuudhi mtume. Sallu ala rasulillah. Tizama leo matatizo, jaa qaumun biafkarin shadha wa ara saqiman ala hadha alhabibi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa hadhihi alfirqa tatasattaru bismi alislami litadlili almuslimin wa tamziqi wahdatahum. Leo matatizo iko ni kuna watu wana fikra mbovu, fikra mbovu kuhusu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza wanakueleza ya kwamba mtu asitawasali kwa Nabii Muhammad. Jambo la kwanza, mtu usitawasali kwa nabii. Kutawasali kwa nabii maana yake Mwenyezi Mungu, mimi nakuomba kwa utukufu wa nabii unikubalie maombi yangu. Wanaeleza ukifanyiza hivyo unakuwa ni kafiri, ukifanyiza hivyo unakuwa mushriku. Wewe kutawasal kwa utukufu wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe ukifanyiza hivyo ya kwamba unakuwa mushrik, kutawasal, Mwenyezi Mungu nakuomba unikubalie maombi yangu kwa utukufu wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba usiombe hivyo, wewe omba moja kwa moja Mwenyezi Mungu, usimtaje nabii, nabii hahusiki kwa yale masala. Kweli itakuja jambo kama hili kweli? Hii ni fikra ya Mayahudi. Adaullah walan tarda anka alyahudi wala nasara hatta tatabia millatahum. Mayahudi na wamanaswara wa Kristo hawatokuwa radhi na nyinyi mpaka mfate mila zao. Hawa wakitueleza tunafahamu sio fikra za Uislamu bali ni fikra za Kiyahudi. Kwanza naanzia kwenye aya Allah akitueleza kwamba ya ayyuhalladhina amanu taqullah wabtaghu ilayhi alwasila. Qala alulama alwasila hiya a'malu saliha. Alwasila hapo ni matendo mazuri. Na sual ulizo liko hauna sual, amaluna saliha maqbulu am la? Aljawab la nadri, la nadri. Ar-Rasulullah maqbulu am la? Aljawab huwa maqbulu sadiqan wa yaqina. Idha jaza التوسل بالأعمال التي يرتاب في قبوليتها فكيف لا يجوز التوسل بالنبي حبيب رب العالمين الذي هو مقبول صادقا ويقينا؟ صلوا على رسول الله.
Ikiwa kama watatueleza ya kwamba amali, mtu utatawasali kwa amali, na watu wanatawasali kwa amali na wanapokelewa. Kuna wale watu watatu ambao sio mada yangu kuwazungumza, waliingia ndani ya kilima, fanhadarat sakhrata ghaira annahum la yastati'una khuruj minha, jiwe likatoka juu ya kilima likaja kufinika mlango ambao waliingilia, wakashindwa. Wasala yanshuku min hadhihi sakhra illa an tad'u Allah ta'ala bisalih amalikum, hakuna nasra ya sisi kutoka hapa leo ndani ya kilima hiki, tumuombe Mwenyezi Mungu kwa amali yetu nzuri ambao tulitenda zamani. Mmoja akasimama, jiwe linaziwia kwenye mlango waliingilia, wako ndani ya tundu la kilima, jiwe liliporomoka likafinika lile tundo ambalo waliingilia mlango waliingilia katika kilima. Inabidi watawasal kwa Mwenyezi Mungu kwa amali zao, si amali za sasa, la, ni amali zilizotangulia. Walaula annahu kana min almusabbihina labitha fi batnihi ila yawmi yub'athun. Yunus alayhi salam, isingelikuwa alikuwa kwa sababu ya amali zake zinakuwa wasila wa kumnusuru katika tumbo la samaki. Yunus yuko ndani ya tumbo la samaki. Mwenyezi Mungu akatueleza, lau isingelikuwa alitangulia kuwa katika viumbe wenye kutusabihi sisi, mimi Allah angelikaa ndani ya tumbo la samaki mpaka siku ya Kiyama.
Takbir.
Lakini alitangulia kuwa ananisabihi mimi Mwenyezi Mungu, ili tasbihi zake zinakuwa ni shafaa kwake, nimuondolee katika matatizo. Sasa hawa wengine wako ndani ya kilima wa watatu. Mmoja akaanza kuomba dua, mimi nilikuwa na wazee wangu kadha wa kadha wa kadha, nilijitenga kule. Baada ya muda nikaja na chombo cha maziwa, nikawakuta wanalala jioni, nikaogopa sitawaamsha wazee wangu kwa sababu nitawavurugia usingizi wao. Nikakaa tangu jioni hata barika alfajiri, mpaka alfajiri mimi niko wima na chombo cha maziwa kusubiri kuamka kwao ili niwape wale wazee wangu wanywe yale maziwa. Ewe Mwenyezi Mungu, ikiwa usiku mzima nilikaa wima kwa kusubiri kuamka kwao ili niwape maziwa wanywe wazee wangu, kama nilifanyiza hivyo kwa radhi zako, utunusuru katika matatizo tunayo. Jiwe likatikisika ambalo lilizuia na sehemu waliingilia, lakini wao ghaira annahum la yastati'una alkhuruj minha, hawana uwezo wa kutoka ndani ya pango ambalo walikuwa ndani. Wapili wao wakasimama, Mwenyezi Mungu, mimi nilikuwa na mtoto wa ndugu yangu, wa baba yangu mdogo au ndugu yangu, yule mtoto wa baba yangu mdogo nikamtamani, nikampa diramu 120 ili nifanyize matendo machafu naye ule binti, lakini baadaye kwa sababu ya shida akapokea. Kisha kupokea zile 120 dirham, nikakaa faragha mimi na yeye. Baada ya kukaa faragha, akaneza itaqla, muogope Mwenyezi Mungu. Aliposema itaqla, papo kwa hapo nikavaa, na nilikuwa na uwezo wa kufanyiza naye matendo machafu, lakini kwa kukuogopa wewe nikavaa mavazi yangu na nikaacha ile diramu 120, sikuwa nayo haja kwa sababu ya kukuogopa Mwenyezi Mungu. Ikiwa niliacha hivi kwa sababu yako, utunusuru katika matendo tunayo. Jiwe likatikisika, lakini hawana jinsi ya kutoka ndani.
Sallu ala nabii.
Allahumma sasa. Watatu wa mwisho akasimama, ewe Mwenyezi Mungu, mimi nilitumikisha watumishi, wa ataitu kula wahidu ajra, nilimpa kila mtu ujira wake isipokuwa mtu mmoja ujira wake sikumuona ili nimpe ujira. Baada ya miaka yule mtu akaja akanieleza, ewe Bwana, unitekelezee ujira wangu. Nikamweleza, ingia katika lile shamba la ngamia wako hapo, wale ngamia wote wanazaliwa na yule ngamia mmoja ulistahili kupewa nyakati hizo, ndiye amezaa wale wote. Sasa wale wote ni haki yako, ingia uwachukue. Ewe Mwenyezi Mungu, ikiwa yule jamaa nilimpa wale ngamia wote, si kwa kumwogopa yeye, bali kukuogopa Mwenyezi Mungu, tunakuomba tunusuru katika dhiki tunayo kwa sababu ya jambo lile nilifanyiza kwa sababu yako Mwenyezi Mungu.
Sallu ala nabii.
Allahumma salli. Papo kwa hapo jiwe likatikisika na njia ikapatikana, wote watatu wakatoka ni wenye kusalimika. Wameomba, wametawasali kwa sababu ya matendo yao mazuri. Na matendo mazuri tunasali leo, tunafunga zaka na mengineyo, hatuna yakini, lakini tuna haki, tunaweza tukaomba tukatawasal kwa sababu ya matendo yetu na tutapokelewa kwa Mwenyezi Mungu. Sasa huyu nabii ambaye ndio tunayakinisha ya kwamba ni nabii wa haki, na ana daraja kwa Mwenyezi Mungu. Itawezekanaje tukatazwe tusiombe kwa utukufu wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tizama Mayahudi. Mayahudi kabla nabii hajazaliwa walikuwa wanapokutana na watu wa Ghatfan wanapigana. Mayahudi wanashindwa vita, wanashindwa vita. Wakaona Mayahudi, sisi Mayahudi wenye kujua kitabu cha Mwenyezi Mungu, itawezekanaje tuwe tunashindwa shindwa vita? Lazima tuombe Mwenyezi Mungu ushindi kwa sababu ya Nabii Muhammad. Hapo bado hajazaliwa Mtume alayhi salam. Mayahudi wakakutana, walipokutana kwenye vita wakasema bana, semeni haya maneno. Wengine wakawa wanafuatilia ile dua ambayo mmoja miongoni mwao katika wanavyuoni anaomba, Allahumma inna nas'aluka bihaqqi nabii al-ummi al-habib alladhi wa'adtahu lana an tukhrijahu fi akhir zaman an tansurana alayhim. Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa utukufu wa Nabii Muhammad sallam ambaye ulituahidi kuna nabii atakuja akhiri zamani, kwa utukufu wake tunakuomba Allah utupe ushindi, tuwazidie nguvu hawa watu wa Ghatfani tunakutana nao kwenye mapambano. Hii ndiyo dua ambayo ilikuwa ikiombwa na Mayahudi, na wanapata ushindi kwa kuwashinda wale maadui wao, kwa wao kutawasali kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah akatueleza, wakanu min qabl yastaftihuna ala alladhina kafaru. Wale wale Mayahudi wanaanza kumpinga Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hali walikuwa wakitaka nasra na ushindi kwa utukufu wa Nabii Muhammad, na walikuwa wakishinda kwenye vita kwa kuomba dua kwa sababu ya utukufu wa Nabii Muhammad. Lakini nabii baada ya kuwajilia wanamkataa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala rasulillah. Na ndipo unakuta huyu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam analala baada ya kuchimba shimo la kaburi. Anachimba kaburi. Kaburi ya nani? Kaburi ya mama Fatma. Fatma mama wa Ali bin Abi Talib. Nabii anachimba kaburi lake. Alipochimba kaburi yake na akajilaza katika manandani, kisha nabii akaomba dua, Allahumma inni as'al, Allahumma ighfir li ummi ba'da ummi bihaqqi wa bihaqqi anbiya'i qabli. Dua hii anasema Allahumma ighfir li ummi ba'da ummi bihaqqi wa bihaqqi anbiya'i qabli. Mwenyezi Mungu, nakuomba umsamee mama yangu baada ya mama yangu. Mama Amina alipokufa ilibidi nabii alelewe nyumbani kwa baba yake mdogo. Na nyumbani kwa baba yake mdogo, huyu mama huyu Fatma ndiye alikuwa mke wa baba yake mdogo na nabii. Sasa alipokufa anaombewa dua kama hii na nabii, huyu ni mama baada ya mama yangu, na kuomba Mwenyezi Mungu umsamehe kwa utukufu wangu mimi mtume na kwa utukufu wa mitume waliyenitangulia mimi. Yamaanisha nini? Nabii anatafuta njia gani apokelewe dua yake? Ndiye anatafuta. Na dua njia ya kutafuta, anaomba na Allah na kuomba kwa utukufu wangu, na tayari ni sababu ya kupokelewa dua. Anaomba kwa utukufu wake, na si utukufu wangu mimi peke yangu, na utukufu wa manabii waliyenitangulia. Umsamee mama baada ya mama yangu. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha huku ni kuomba kwa sababu ya utukufu wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi. Tizama fikra mbovu inaharibu tena, inaendelea kusema ya kwamba nabii hawezi kuombea watu siku ya Kiyama. Kuna madai kama haya, wanakataa kwamba Nabii Muhammad hataombea watu siku ya Kiyama. Tunauliza, leteni dalili ya kwamba Nabii Muhammad hataombea watu siku ya Kiyama. Wanasema Qur'an inatueleza kama bal lillahi shafaatu jamia, ndio dalili yao. Aya Qur'an wanaitoa kwa mafuhumu, wanapeleka kwa habari nyingine ya kwamba shafaa zote ni za Mwenyezi Mungu, yamaanisha nabii hawezi kuombea watu siku ya Kiyama. Na sisi tunawaeleza ni kweli, aya hii hatuna nayo wasiwasi, lakini man dha alladhi yashfa indahu illa biidhni, tunaelewa hakuna yoyote ataombea watu siku ya Kiyama ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Na Allah akitueleza kwamba wala yamlikuna shafaa illa man ittakhadha inda rahmani ahada, illa iko istithna, yamaanisha kuna viumbe ambao watapewa pawa na Mwenyezi Mungu kuombea watu siku ya Kiyama. Wako wale viumbe, na ndio maana watu wa moto baada ya kutupa katika moto wa Jahannam wataanza kuulizana kwamba ma salakakum fi saqar qalu lam nakum minal musallin wa lam nakun nut'imu al-miskin wa kunna nakhudhu ma'al khaidin wa kunna nukadhibu yawm ad-din hatta atana al-yaqin fama tanfa'uhum ash-shafa'atu shafi'in. Yamaanisha fama tanfa'uhum ash-shafa'atu shafi'in, kuna viumbe ambao watamiliki kuombea watu siku ya Kiyama.
Takbir.
Allah. Kwa mnasaba huu. Oh, hapana, mtume ni maiti. Ah, vipi mtume ni maiti? Elimu zenu ndio ndogo, mnasema mtume ni maiti, sisi twasema mtume ni mzima. Hapo ndio mnielewe sasa. Hapo ndio mwisho wa mada kwa mchana wa leo, niache nafasi kidogo. Sisi twadai mtume ni mzima, wao wadai ya kwamba mtume kafa, hana habari zozote, mtume hana habari zozote, ndio wao wanasema. Lakini sisi tunakubali mtume ni mzima. Kwanza masuala tunaanza kujadiliana. Mwenyezi Mungu anatueleza kullu nafsi dha'iqatul maut, maana yake ni nini? Tunataka tufahamishane vizuri kiakili na kiilmu. Kullu nafsin dha'iqatul maut, maana yake nini? Kila nafsi itaonjesha mauti, kila nafsi itaonjesha mauti. Ndio maana ya aya hii. Leo tunatafuta tueleweshe vizuri maana ya aya hii. Maana yake kila nafsi itaonjeshwa mauti. Mauti ni nini? Tuache kwanza na habari ya nafsi nini zitatuvuruga vuruga. Mauti ni nini? Tuende kwanza, mauti ni kitu gani? Na hatutakuwa naimba kupiga kelele mauti bwana mauti. Tuelewe kwanza mauti ni nini. Ulizo muhimu hili lazima tuelewe vizuri. Ma huwa almaut? Almaut huwa intiqalu min hali ila hali. Mauti maana yake ni kuhama kutoka kwa hali fulani kwenda kwenye hali nyingine. Kwenda kwa hali fulani unakwenda kwenye hali nyingine. Hii ndo inaitwa mauti. Kama unaita bwana fulani ni maiti, bwana fulani ni maiti, maana yake anatoka kwenye hali ya kwanza yuko katika hali nyingine, au ni ya pili au ni ya tatu, yawezekana.